Babati?
Bana, hii mara yangu ya kwanza na nimefurahi sana kukutana na wana Babati kwa sababu na mashabiki wengi mikoani, lakini nakuaga siwafikii. So show ya Nandy Festival nadhani ni show ambayo imenifungulia njia kubwa sana kuwafikia mashabiki zangu hasa wa mikoani.
Nandy Festival imezunguka zaidi ya mikoa mitatu sasa hivi mpaka minne. Utofauti wa mikoa yote mpaka hapa Babati ukoje kwa vile ambavyo ulivyoweza kuona?
Of course mimi kwenye hiyo mikoa yote ndo mkoa wangu wa kwanza ku perform na nadhani ni jambo zuri kwa sababu nimefanya ngoma ambazo ni exclusive kwenye kuperform, kwa sababu sijawahi kuperform sehemu yoyote zaidi ya hapa. Kwa mfano ngoma yangu ya Sijaoa imetoka ina wiki 2 sasa hivi, sijaperform popote, ndio sehemu ya kwanza. So mikoa mingine sijazunguka nayo, ndo kwanza nimeanzia hapa Babati. So ni wakati mzuri sana nadhani.
E bana, Toxic umekuwa surprise package kwenye list ya wasanii ambao wamepanda hapa Babati, lakini pia umekuwa mtu wa kwanza kupanda kwenye stage. Hii imekuwa vipi kwako?
Cha kwanza kabisa imewekwa surprise kwa sababu watu hawakutegemea, na pia nilichelewa kuvutiwa haya, unajua kuja kwenye show. So matangazo yalikuwa tayari yashabrandiwa kwamba kutakuwa na wasanii fulani. Kwa hiyo tukaona haina haja ya kuyabadilisha tena, vitu vishalipiwa hela nini.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Mimi nikasema bwana, Babati ni mkoa, sehemu ambayo watu wanapenda hip hop. Yaani hata kama mjani naniliu, mimi tunaenda na tunaua. Yeah.
Yeah, lakini pia kuna lile tukio la umeme kukatika pale pap. Vipi alijakutoa kwenye mchezo hivi?
Ile ukisikiliza ngoma yangu ya mwisho nilo perform mwakani, vipi bado umeme unakatika kama kawa, kwao ni jambo la kawaida. Na pia ni masuala ya dharura ambayo yanatokeaga sehemu yoyote ile, kwao ni jambo la kawaida.
Umekuwa ni mtu ambaye ukijaribu kushindanishwa sana na P Mawenge. Ulishawahi kupokea comment yote kuhusiana na combination ambayo mmekuwa mkiifanya ama ule ushindani ambao baina ya wewe pamoja na P Mawenge? Ushawahi kupokea hiyo comment?
Bana, hii nadhani mara ya kwanza kusikia una ushindani na P Mawenge. Alafu pia P Mawenge mimi ni brother wangu kabisa, yani ni brother wangu sana, yani ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema watu ambao mastaa walianza ku recognize kipaji changu cha freestyle. Yeye ndo ni mtu ambaye alisema jamaa huyu, tangu nimeanza kufuatilia freestyle sijawahi kumuona mtu ana freestyle kama huyu. So ni mtu ambaye alinipa credit kubwa, na credit ambayo imenifanya hadi leo nizidi kuwa mkubwa, ule moyo alionipa.
Na umeonekana ukifanya vizuri sana hasa kwenye freestyle, na ndio maana imekuwa sababu ya wakazi wa Babati kuweza kufurahia the way ambavyo ulivyokuwa ukifreestyle pa. Kuna kitu ambacho tusichokijua kuhusiana na the way ambavyo huu muziki umekuwa ukifanya kwenye freestyle, umekuwa ukifanya vizuri zaidi.
Of course hiyo naweza nikasema ni big topic kwa sababu pia nina program yangu naiandaa ya kuelekeza watu wanawezaje ku freestyle, kwa sababu zipo trick za mtu kuweza ku freestyle. Kwa hiyo ni program ambayo mwaka huu nitaizindua kwamba mtu unawezaje kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo itakuwa ni somo ambalo litakuwa linapatikana kwenye online. Kwa hiyo nitaelekeza. Kwa hiyo ni somo kubwa sana. Naam.
Toxic amekuwa ni mtu ambaye analialia sana kwenye mapenzi. Ushakutana na hiyo comment na kuna ukweli wote kuhusiana na hii comment?
Hiyo nimewahi kukutana nayo mara nyingi, lakini pia niseme ni kweli. Kwa sababu mimi pia nina moyo, ndio toxic, lakini na moyo pia. Kwa hiyo kuna maisha yangu pia mengine nje na hip hop. Watu wanaamini bwana ukiwa mwana hip hop lazima yani wewe ni mgumu, yani wewe mademu nini ya. Sasa mimi hivyo vitu kwangu havipo bwana. Kuna maisha, kwa sababu watu wanapenda nyimbo kama Dalili pale nimeperform. Nyimbo kama zile nawezaje kuziandika? Lazima niwe nimeishi maisha ya kimahusiano ambao unajua watu wanapitia vitu hivi na hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana mimi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni kweli mimi huwa napenda na ningependaga ndo kama hivyo bwana, hadi dunia nzima inajua.
Yeah, bana Toxic umeua sana kwenye freestyle uliopiga ya P Diddy. Vipi mwanangu, uliipanga au ile nayo ni pale kwa pale?
Bana, hii nadhani ni kitu ambacho niliwauliza watu waseme nizungumzie kitu gani, wao ndo walichagua P Diddy.
Sure. Lakini si ile trend nini ni issue fulani, labda jamaa ulishakaa zako chini ukategemea kitu kama hichi.
Bana, kwanza mimi ni mtu ambaye kila siku huwa mimi kwa sababu ni msanii ambaye nawaandikia watu ngoma, huwa nakuwa busy sana kuandikia watu ngoma. Huwa sinaga muda wa kukaa kuandika ngoma zangu mwenyewe, yani ile sijui P Diddy sijui nianze kuandika, no.
Yeah.
No, nadhani nitapoelezea hiyo programu yangu ya jinsi ya ku freestyle, watu wataelewa vitu hivi vinawezekanaje, yani mtu unawezaje kuwafikiria hivyo kwa haraka haraka na ukaweza kuimba. Yeah.
Na kuna ukweli wowote kuhusiana na ngoma yako ya ukoo wetu na uhalisia wa maisha yako?
Bana, mimi vitu ninavyoimbaga ni uhalisia kabisa wa maisha yangu. Kwa hata ile ukoo wetu ni ukoo wetu kweli yani.
Na sio wangu mimi tu, wa kwako na wa wengine. Ndio maana hata nilivyozungumza nikasema mimi na nyinyi ukoo wetu ni mmoja. Kwa sababu vile vitu tuna experience watu wote wale hasa wa familia za kawaida. Tunapitia vitu hivyo kwenye koo zetu. Kwa hiyo ni maisha yangu na ya jamii ambayo naiimbia. Naam.
Vipi, umeridhika kiasi gani na mapokeo ya mashabiki zako hapa Babati kwenye show ya leo?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu pia nilikuwa naambiwa tuone mashabiki sehemu fulani na mashabiki sehemu fulani, lakini ilikuwa ngumu kuwafikia. Alafu pia sometime hivi kweli kuna mashabiki, kuna sehemu watu wananisikiliza. So reaction niliyopata kwa watu imenifurahisha sana. Naona ya kweli mziki wangu unafika mbali sana, watu wengi wanasikiliza sasa hivi ngoma zangu. So mimi nimefurahi sana kwa hii show, nimeifurahia sana.
Na tutarajie pia kwenye baadhi ya mikoa mingine ambapo Nandy Festival inaweza kuhudhuria na wewe tuweze kukuona.
Ya kabisa kabisa, kwa sababu naamini bado mikoa mingi sana inahitaji huduma yangu ya kuwafikie. Ya kwa hiyo nadhani ipo mikoa mingine ambayo nitakuwepo. No.